Nimekiona kama mbunge, na mimi ni mwakilishi, na mimi sikuli hayo makona kona unayoniwekea mdomoni, sikuli. Mimi naridhika, mimi mtu wa darasa la saba nalipwa hela yangu nzuri ya bunge, wala sina shida ya mtu kuja kununua akili yangu. Na Watanzania wataona, na niiombe serikali ipeleke waandishi angalau bandari tatu tu. Serikali haiwezi kushindwa kulipia waandishi 100. Halafu hata mkirusha live kule, Watanzania waone, tulinganisha na tulivyo na tunakotaka kwenda sasa. Halafu nadhani hii mitandao itajifuta yenyewe. Niwaombe serikali, kama mliweza kutupeleka wabunge zaidi ya 60, mkichukua waandishi 100 mikoa tofauti tofauti, nadhani itakuwa nzuri zaidi. Tutakuwa tumejenga uelewa wa pamoja, kwa sababu waandishi na bunge wote tunajenga nyumba moja. Kwa ni vizuri mkaenda mkajifunza, ili haya maneno yanayozungumzwa mpambane nayo huko huko mitandaoni, kabla hata hatujaingia kwenye kuchanganya kati ya wabunge au na serikali. Naombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, nitaka nizungumze hayo.